Hawa inaweza ikawa ni solution ya kufika nchi ya ahadi kwa mfumo na namna timu zetu za hapa nyumbani.
Inaweza ikawa solution ya muda mfupi, kwa maana kumtuliza huyu ambaye
Anatoa mpunga.
anatoa mpunga kwamba hali ni shwari, tuendelee na maisha. Lakini mimi huwa siku zote naamini mnapotofautiana mitazamo ndio njia pia nyingine sahihi ya kuweza kujenga taasisi kama ni taasisi. Kwa maana wewe Luambano hatuwezi tukafanana mitazamo kwa namna moja au nyingine. Kuna wakati tunatofautiana, lakini tunatofautiana kwa hoja. Hoja kama iko mezani, wewe una facts zako, mimi na facts zangu. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni ya muda mfupi kwamba tutengeneze hali fulani ya amani, tutulize upepo, maisha yaendelee.
Tutulize upepo.
Lakini hayo maisha ukomo wake ni upi? Lazima wataibuka watu wengine wenye hoja kama hizo.
Afu Yanga walikuwa kwenye mchakato wa kwenda kwenye mabadiliko ya mfumo. Sasa sijajua mchakato uliishia wapi na kama umestack hivi sehemu.
Nani hao? Unajua
Yanga walikuwa kwenye mchakato wa kubadilisha kwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa club.
afu Yanga washaanza siku nyingi tofauti na wengine. Yanga wana kampuni.
Na kuna mtu mmoja mimi aliniambia, akaniambia Yanga kampuni tayari ipo. Ni wao uongozi kwenda kule BRELA kuangalia namna ile kampuni na kuona pengine inaweza ikaendaje kisasa kulingana na namna ilivyokuwa registered wakati ule na namna ilivyo.
Lakini kama siko
Akasemaje, akaniambiaje, je, wakienda kwenye mkutano wanachama wakapinga itakuwaje wakati tayari kampuni wanayo? Kwa hiyo hayo maswali yote yakawa najiuliza. Okay, umejaribu kuelezea vizuri kuhusiana na hilo. Lakini baadaye kidogo tutaruhusu vile vile walau hata simu mbili au tatu hapa wapate wadau wawili watatu wa Sports Extra nao pengine wana mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo linaloendelea. Lakini kuna jambo lingine ambalo la masuala ya mifumo ya kifedha kwenye vilabu vyetu. Kuna namna ambayo tunaona, unasikia huyu anamlipa huyu, huyu analipa huyu, lakini analipa mwingine kwa kutumikia taasisi nyingine. Umeelewa bwana?
Mimi sijakuelewa.
Si umeelewa?
Kwa faida ya msikilizaji.
Tulizungumza hapa kama siku tatu zilizopita, tulizungumza hapa. Hili jambo lipo kwa kawaida kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Mchezaji amesajiliwa Clouds FM The Dream Team. Mshahara unaoingia kwenye akaunti yake ya mchezaji unatoka kwenye Kiakankunde Company Limited.
Na mtendaji mwingine yoyote, sio mtendaji wa huyo taasisi husika.
Taasisi husika. Sasa hii kitaratibu za kifedha zikoje?
Za kifedha ikoje?
Au inaweza ikawa ni njia ya utakatishaji? Unajua kuna namna nyingi inawezekana kitaalamu za kutakatisha fedha hizi, kwa sababu kuna hii imezoeleka sana hapa Tanzania. Haswa kuna baadhi ya klabu huwa, yani hivyo vitu vipo. Sasa ndio maana nikamwambia hapa bwana, tukawa na mtaalamu wa masuala ya kifedha
Ya fedha.
Mimi
ili walau leo tupate mawili matatu kwenye hili. Je, hii ni utakatishaji au haina shida kwenye taratibu za kimiamala ya kifedha?
labda tuweke yani kwa faida ya msikilizaji. Alex Luambano, upo Clouds, unapokea mshahara Clouds. Najaribu kuelewa kwamba katika akaunti yako wewe ambayo Clouds wanayo kuna mtu mwingine anakuingizia fedha ama vipi? Yani sijakuelewa hapo.
Ndio hivyo.
Yani mimi sinafanya kazi hapa Clouds sasa hivi. Sawa, tuko hapa Clouds Media Group. Inapofika mwisho wa mwezi ile account yangu inaonekana mshahara umetoka kwenye account ya Clouds Media Group imekuja kwangu mimi kama staff wao.
Inakuwa credited amount kwenye taasisi nyingine.
Yani kwamba ndo nalipwa salari yangu.
Lakini kutoka kwenye
Lakini kwenye mifumo ya kimpira kibongobongo, mchezaji yuko timu hii analipwa mshahara na taasisi nyingine. Tena inawezekana transaction inatoka ya kibenki kule inakuja kuingia mshahara kwa huyu wa mchezaji. Hii inakaaje? Ndio nikaja kusema hii mifumo haina chembe chembe ya utakatishaji wa fedha. Si umenielewa swali langu? Ndio tuko na bwana mtaalamu wa masuala ya fedha. Bwana Isa, karibu.
Luambano, asante. Labda leo na nilikuwa nataka nipate sana nafasi ya kuzungumzia hivi vitu. Unajua kuna mambo fulani tunafanya kimazoea, lakini ukija kisheria za nchi ni makosa. Tunafanya sana makosa. Na inawezekana tu labda mamlaka zinazohusika na haya mambo hazijaamua kuwa serious sana na hayo mambo. Either ndo tunarudi kule kule kutokana labda na ushabiki.
Kwa hiyo mambo mengine yanafumbiwa fumbiwa macho tu yaende.
Anafumbiwa fumbiwa macho, lakini tunafanya sana makosa.
Unapokuwa na mwajiri sehemu moja alafu akawa analipwa sehemu nyingine, si ndio? Yaani anafanya kazi sehemu moja alafu analipwa sehemu nyingine.
Nyingine.
Kimsingi hapo ukifanya utafiti wa ndani unaweza ukawa unaenda kujitengenezea maswala ambayo yanaenda kwenye ukwepaji kodi au swala la money laundering, zinaweza zikawa zinakukuta huko. Umeshanielewa eh? Haya mambo tumeshayaona. Kwa mfano kama miaka miwili mitatu hivi iliyopita tumemwona Messi akiingia kwenye hilo kosa pamoja na Cristiano Ronaldo. Sio, umenielewa? Ni mfanyakazi wa sehemu nyingine na anafanyia kazi kwenye nchi nyingine, anafanya kazi kwenye nchi nyingine na analipwa kwenye nchi nyingine. Ukirudi kwenye ile nchi, hilo ni kosa. Na kosa linatokea wapi? Labda nimpe Edgar hapa asome. Edgar, naomba unisomee hii section 7, section number 7 moja ya Income Tax Act inasemaje kuhusiana na swala la employment income, yani mapato ya mwajiri ni nini? Hebu isome kidogo hiyo.
Section 7 1. An individual's income from an employment for a year of income shall be the individual's gains or profits from the employment of the individual for the year of income.
Inayofuata A.
A payments of wages.
Yani kwamba wanamaanisha hivi, tafsiri yake kwa ufupi tu kwamba mapato ya mfanyakazi katika mwaka fulani wa fedha ambayo yanatokana na mapato yake au na faida kutokana na uajiriwa wake inatokana na moja ni wages, si ndio?
Payment of wages, salary, payment in lieu of leave,
Ujira, mshahara, fedha inatokana na fedha za likizo,
Za likizo zile.
fees,
fees,
commissions, bonuses, gratuit or any substance, traveling, entertainment.
commission, bonuses, traveling, entertainment, yani hizo zote kwa ufupi zinajumuishwa kama ni sehemu ya mapato yako wewe katika ajira, si ndio? Na anatakiwa yakatwe kodi. Sasa ukiangalia kwenye swali lako, nikirudi, tumekuwa na hizi tabia kwamba unakuta mtu mmoja anajitolea yeye kwamba bwana, mimi ukishinda si goli, ukimfunga nani si yule, mimi nitakupa shilingi fulani, si ndio? Na yule mtu unakuta amekutana sehemu, amepigwa picha, sio anamkabidhi hela, sio na nini. Kimsingi kwenye sheria yale ni makosa. Ile kiutaratibu ile hela itakiwa iingie kwenye akaunti ambayo inahusika ya kampuni, ya club, alafu yule mtu alipwe.
Kama ya club. Maanake sasa kama ni timu iingie kwenye akaunti ya club.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku lazima yale mapato yaonekane kwa watoza ujira, kwa maana ya TRA.
Yani kwa mfano ukisema timu ikishinda bonus ya milioni 10.
Yes.
Lazima iwe
Bonus ya milioni 10. Kwa hiyo inatakiwa ile ionekane sehemu katika sehemu ya mapato ya yule mfanyakazi TRA, kama ni sehemu yake ya mapato. Hivyo vitu vyote ulivyovitaja ni sehemu ya kodi ya mapato ya yule mfanyakazi kutokana na kazi anayoifanya. Sasa tukirudi kwenye swali lako, tumekuwa na hizi tabia, unaweza kukuta kuna mtu anafanya kazi huku mchezaji, lakini analipwa analipwa sehemu nyingine.
Mshahara na mtu tu mwingine au kampuni nyingine.
Nikasema hivi, kuna vitu viwili hapa vinaweza vikatokea. Cha kwanza, inawezekana ikawa kuna unafanyika kitu ambacho kikasababishia ukwepaji wa kodi. Kwa maana huyu taarifa zake rasmi zinazoenda TRA zinatoka kwenye club, si ndio?
Nishakuelewa.
Hazijumuishi, si ndio, hayo mapato mengine ambayo analipwa huko nje na mtu mwingine. Ni kosa kisheria hilo, si umenielewa? Tumekuwa tunafanya sana haya mambo, tunakubali kwamba kweli vilabu vyetu havina fedha na nini, si ndio? Inabidi visaidiwe, lakini katika kusaidiana huku lazima tufate vile vile taratibu za nchi zinavyosema.
Yeah.
Umeshanielewa? Yes, najua mimi hao wanaosaidia wengi wanachokikwepa wao ni kwamba wanahisi inawezekana zile fedha zikija huku kuna watu wanaweza kawa wajanja wajanja wakazipiga.
Wakazipiga.
Kwa kama tunarudi pale pale kwamba basi itafutwe namna nzuri ambayo haitoleta ukakasi kwenye macho ya kodi. Si umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku mtu akija kukagua hapa, anaweza akaja akasema huyu mchezaji huyu yupo kwenye roster yenu, Si ndio?
Yeah.
Kama club A. Lakini mbona hatuoni hapa akiwa analipwa? Swali la kwanza, anajitolea kwamba yeye kaamua tu ajitolee, na kama anajitolea hem tuone mkataba wake unasemaje.
Mshahara wake.
Lakini ukifungua mkataba unakuta kwamba kuna kipengele kinachoonyesha huyu mtu atakuwa analipwa mshahara wa shilingi kadhaa kila mwezi, lakini hatuoni sehemu yoyote ile huyu mtu akiwa anafanyaje, hazionekani.
Hizo transaction hazionekani.
Hilo ni kosa. Na lingine linaingia, kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakilipwa cash. Mkataba upo unaonyesha huyu mchezaji anatakiwa alipwe kiasi kadhaa kila mwezi, lakini huyu mchezaji anakuwa analipwa, anaenda dirishani, anachukua zake keshi, anaondoka.
Dirishani anapotea.
Hakuna rekodi inaonekana mchezaji analipwa kiasi gani. Ni kosa sana ili linafanyika katika macho ya kodi. Sasa kuna vitu viwili hapa vinaweza vikadondokea.
Okay.
Moja, kukwepa kodi, lakini cha pili kinaweza katokea ML. ML maana yake money laundering. Yaani mtu anaweza akatumia hii loophole, sawa, katika kufanya money laundering. Sasa tuviangalie sana hivi tunapokuwa tunawabeba, hasa hao wanakuwa wafadhili. Na hii hata wafadhili wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku hili tatizo linaweza likaja hata kwa hao wafadhili likawaletea shida. Wawe makini sana wanapofanya haya mambo. Umeshanielewa? Sasa mtu wewe unatoa fedha yako unamlipa mshahara mtu mwingine wa kampuni nyingine, si ndio? Basi wewe chukua fedha yako, tafuta namna, ikiwezekana hata mkubaliane kufungua akaunti ambayo mnaweza mkawa mnasaini jointly, lakini ni inasoma jina ya klabu ili ujiridhishe inakwenda njia sahihi.
Ili hela yako ujiridhishe inakwenda kwenye njia sahihi. Maana unaweza ukatuma pale labda mshahara milioni 200, watu wakaanza kwanza kuizungusha, wachezaji wanawarusha rusha huko, watu wanaizungusha ile hela.
Kwa sababu labda na ndo wafadhili wengi wanaogopa hili, ni kweli.
Yeah.
Kuna watu wengine unakuta kwenye vilabu vyetu wajanja wajanja tu, unaingiza hela yako haifiki, wachezaji wanabaki wanalalamika na nini, mshanielewa.
Kwa walengwa.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kukaa chini kutafuta njia sahihi ya kuweza ku make sure kwamba tunakufanya compliance, kwa maana ya kwamba tunafuata utaratibu, umeshaelewa, na tuviache vilabu vikiwa salama na wale wanaotufadhili au wawekezaji na wao wakiwa salama.
Salama.
Lwambano, baada ya kumsikia Isa na elimu yake hiyo, sio? Mimi nimepata wazo hapa. Kwa mfano,
Ngoja tutakaporejea tutakwenda kwenye wazo lako.
okay.